Habari ya majukumu. Karibu tena katika YouTube channel yetu ya TUREJEE EDENI. Katika siku ya leo tutakuwa na kipindi kinachoitwa Vijue vidonda vya tumbo. Vijue vidonda vya tumbo. Katika mada hii tutaenda kuzungumzia kwa kifupi sana ni nini maana ya vidonda vya tumbo, lakini pia tutaenda kuzungumzia sababu za kupatwa na vidonda vya tumbo, lakini pia tutaenda kuzungumzia matibabu ya vidonda vya tumbo. Katika muda huu napenda nikukaribishe sasa tuweze kuanza kipindi chetu. Vidonda vya tumbo ni nini? Hili ni swali amekuwa akijiuliza watu wengi sana katika maisha yao. Mtu mwingine amepata na tatizo, hajui, inawezekana amepata na vidonda vya tumbo, lakini kuna wengine inawezekana akawa anaishi navyo ila asijue kama ni vidonda vya tumbo. Basi sasa tunaenda kujua nini maana ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni michubuko au vijitundu vilivyo katika kuta za utumbo mwembamba au katika kuta za mfumo wa tumbo na kuta za ndani za viungo vingine vya mfumo wa uyeyushaji wa chakula. Hii ndio maana ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo pia hutokea baada ya kuta zenye utando wa ute unaolikinga tumbo unapopungua,hivyo husababisha tumbo kuathiriwa na tindikali mbalimbali zinazotengenezwa ndani ya mwili zinazoliwa na binadamu kutoka katika vyakula mbalimbali. Sababu za kupatwa kwa vidonda vya tumbo. Tunaenda kuzungumzia sababu namba 1. Sababu ziko nyingi sana, lakini katika siku ya leo kwa kifupi kabisa tutaenda kuzungumzia sababu tatu ama nne. Sababu ya kwanza ni bakteria waitwao Helicobacter au pylori. Lakini sababu ya pili ni madawa au unywaji wa dawa zinazopunguza maumivu kama diclopa na asprin na diclofenac. Ndio maana ndugu msikilizaji wangu, tunashauri sana unapokuwa unaona matatizo usikimbilie tu kumeza madawa ya kupunguza maumivu. Ni vizuri ukaenda hospitali ukapata vipimo ili kujua tatizo ni nini ili uweze kuanza kutumia dawa. Lakini sababu ya tatu ni urithi. Kuna wengine vidonda vya tumbo ni urithi, kwamba wamerisi kutoka kwa ndugu zao, kwamba katika ukoo wao kuna ndugu yao mmoja labda alikuwa na vidonda vya tumbo, kwa amerisi. Sababu ya tatu, unywaji wa pombe na sigara, unywaji wa pombe na sigara au unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara au tumbaku. Lakini katika sababu hizo kuna vitu unapokuwa unavuta sigara au unapokunywa pombe ni moja ya sababu pia inaweza kupelekea kupata vidonda vya tumbo, kuweza kuondoa ule ute ambao upo katika utumbo ambao unasaidia utumbo au mfumo wa uyeyushaji wa chakula kuweza kujikinga dhidi ya kemikali au asidi mbalimbali ambazo zinaweza zikaathiri mfumo wa chakula au utumbo. Lakini pia katika mada hii tulizungumzia kwamba tutaweza kuzungumzia baadhi ya dalili za vidonda vya tumbo. Dalili namba 1. Dalili namba 1, tumbo kuwaka moto au maumivu makali ya tumbo. Narudia, dalili namba 1 ni tumbo kuwaka moto au maumivu makali ya tumbo. Dalili namba 2, kukonda au kupunguza uzito. Dalili namba 3, kichefuchefu na kutapika. Narudia, kichefuchefu na kutapika. Sio kila kichefuchefu na kutapika kwamba ni vidonda vya tumbo, la hasha. Lakini pia hiyo ni moja ya dalili ya vidonda vya tumbo. Lakini pia chembe ya moyo au maumivu makali kama kuwaka moto kifuani. Hii ni moja pia ya dalili. Tushaona dalili nne. Dalili ya kwanza, tumbo kuwaka moto. Dalili ya pili, kukonda au kupungua uzito. Dalili ya tatu, kichefuchefu na kutapika. Dalili ya nne, chembe ya moyo au maumivu makali kama kuwaka moto kifuani. Aina ya matibabu ya vidonda vya tumbo. Kuna aina nyingi za matibabu ya vidonda vya tumbo. Aina namba 1, tunaweza tukatibu kwanza tukakupatia dawa za kuua bakteria au Helicobacter pylori. Lakini pia aina ya pili ya matibabu ambayo tunaweza tukakupatia ni dawa za kuzuia utengenezwaji wa tindikali na kusaidia uponaji wa vidonda. Narudia, tunaweza mfumo aina ya pili ya kuweza kutibu tatizo la vidonda vya tumbo ni tunaweza tukakupatia dawa za kuzuia utengenezwaji wa tindikali na kusaidia uponaji wa vidonda. Lakini aina ya tatu ni dawa za kulinda kuta za mfumo wa tumbo na utumbo mwembamba. Kama tulivyozungumza mwanzoni kwamba kinachoathirika ili mtu ajulikane kama na vidonda vya tumbo ni zile kuta kuweza kulika na kuweza kutoboka. Lakini aina ya nne ni matumizi ya antiacid, yani dawa ambazo zinaenda kuzuia acid Ili kupunguza makali ya tindikali inapokuwa inaingia mwilini. Sasa basi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu, vidonda vya tumbo vinatibika kabisa. Kuna wengine wanaamini kwamba vidonda vya tumbo havitibiki. La hasha, vidonda vya tumbo vinatibika. Vinatibika kwanza kwa dawa za asili ambazo sisi tunazitumia kama vyakula vya kawaida, lakini tukivitumia kwa mpangilio mzuri ambao tutaendelea kuelezea katika chaneli hii. Tunachoshauri ni kuendelea kuitazama, kuendelea kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya TUREJEE EDENI. Tutaendelea kukuletea aina mbalimbali ya matibabu na vitu vya asili ambavyo vimetuzunguka lakini vinaweza vikatibu tatizo hili. Lakini pia tuna vituo vyetu ambavyo unaweza ukawasiliana nasi, ukaja katika vituo vyetu tukakupatia dawa na ukatibu na tatizo likaisha kabisa. Unaweza ukawasiliana nasi pia kwa namba za simu ya 0754226081 au 0656999879. Haya ndiyo mawasiliano yetu, lakini pia itaendelea kupita katika skrini yako hapo. Unaweza ukatupigia, unaweza ukatumia message, lakini nasi tutakujibu. Lakini pia tunachoendelea kukushauri ndugu msikilizaji wetu, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kushare na wengine. Tutaendelea kukuletea hapa matibabu mbalimbali, lakini tutakuletea mimea na aina ya matunda mbalimbali ambayo yataweza kutibu hata bila kwenda hospitali wala kutumia gharama yoyote kubwa. Utatumia matunda au mimea ili kuzunguka kuweza kutibu matatizo haya. Tunashukuru kwa muda wako, asante sana na karibu tena.